Habari za asubuhi, staff wa Benki Bora Tanzania CRDB. Habari za asubuhi wageni wote ambao mmehudhuria kwenye hafla hii, wakiwemo wasanii bora kabisa wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia na muziki wa Singeli. Kwa
Kwanza nianze kutambua uwepo wa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine ambaye ameketi hapa meza kuu. Yale mliyoyasikia, mliyoyasoma na mliyoyaona kuhusu Andre Mtine, majibu yake haya hapa. Kwa Kiswahili rahisi tunasema msiyempenda yupo. Hana pa kwenda mzee, kafika. Nitambue pia uwepo wa kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara wa benki ya CRDB Mr. Stephen Adil ambaye tuko naye hapa meza kuu. Unaweza ukaingia kidogo watu wasalimie. Tambue pia uwepo wa mkuu wa kitengo cha kadi hapa CRDB ndugu yangu Farid Saif. Na kwa wasanii pale mwanzo nilitaja uwepo wao, lakini nafikiri ni muhimu Watanzania ambao wanafuatilia mubashara hafla hii wakafahamu tuko na wasanii gani hapa ndani. Hili ni jengo la Benki Bora Tanzania kwa maana ya CRDB, na CRDB mara zote inaalika watu bora kwenye hafla zake, na leo tuko na wasanii bora kabisa Tanzania ambaye hivi karibuni alitangaza anaacha mziki, lakini mziki huo ukamrudisha kufanya mziki na sasa hivi anaendelea kufanya mziki. Wananchi tukienjoy ngoma zake. Karibu sana Madiba. Penda kutambua pia uwepo wa shemeji yangu, kwa sababu huyu ameoa dada wa Upareni kule, shemeji yangu Billnass ambaye tuko naye hapa ndani. Karibu sana Billnass. Kaimu mkurugenzi hapa anasema Billnass ungesimama kidogo, usalimie. Muhimu cheni zionekane. Lakini pia natambua uwepo wa mkali wa Singeli Sholo Mwamba ambaye tuko naye hapa ndani. Sholo, simama kidogo. Hiyo kuna watu wanaimba Singeli alafu kuna wasanii wa Singeli wa kimataifa. Sholo Mwamba ni msanii wa Singeli wa kimataifa na tuko naye hapa ndani kwenye hafla hii ya leo. Lakini pia tutambue uwepo wa mtaalamu kutoka Next Level Music Chui Rayvanny. Karibu sana Rayvanny. Pole kwanza kwa waliokuta jana ndugu yangu. Utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu. Na hao wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nao CRDB kutoka siku ya leo ambako tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara kwa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa kwanza tungesaini yale makubaliano alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa akimwaga maneno. Na uzuri wa CRDB bwana, kila kiongozi ana tai na suti kali. Safi sana. Karibu sana mheshimiwa.
It's our team, it's our time.
Mkataba usainiwe na kelele DJ ambayo inaweza kachanganyika hapa. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine ndiye anasaini mkataba huu maalum kati ya CRDB na klabu ya Young Africans kushirikiana kwenye wiki ya wananchi. Kwa ndugu zangu Sholo Mwamba, Billnass, Maokoto yameongezeka. Shughuli imedhaminiwa na wenye shughuli kaka. Sasa ni kabisa mtaenjoy baada ya kuwasikia hapa. Okay, sawa. Baada ya kusaini sasa kinachofuata ni mabadilishano ya hii mkataba. Na basi ningeomba usimame na mkurugenzi ungesimama, waandishi wapate picha nzuri kabisa. Na CRDB wametoka mbali na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Kutoka mbali. Last year walitoa fungu kidogo kwenye wiki ya wananchi. Mambo yanazidi kuwa mazuri, wakasema mwaka huu tununue haki zote kwa upande wa kibenki, sisi tuwadhamini rasmi Young Africans. Makofi tafadhali. Sio ungetabasamu kidogo, hii ni picha ya hela.
So thank you very much. Thank you very much. Welcome to CRDB.